Wewe.
Yeah, mizuka ni mingi kama unavyoiona.
Wewe. Wewe.
Wao wamesusa kwa ile siku yao ya kususa, lakini sisi tumekuja kuonyesha kazi.
Hiyo hii tunaenda kama style gani?
Hii inaitwa pachupachu.
Kwamba
Yaani ukigaili unapachuliwa, ukikubali unapachuliwa.
hebu nipigie moja yenyewe. Ehe. Ehe. Wewe. Ah, wewe. Wewe. Aya, wewe. Aya, wewe.
Hiyo inaitwa pachupachu. Hiyo inaitwa pachupachu. Ukikubali unapapachuliwa, ukikataa unapapachuliwa. Kwa chagua moja. Ukikubali sisi washindi, ukikataa sisi washindi. Kwa chagua wewe.
Lakini leo inaonekana kama hivi dabi ipo au hamna? Maana mimi mpaka sasa hivi sielewi.
Dabi lazima iwepo. Dabi itacheza hata siku mbili. Kama hawajaja leo, tunaenda kuwafuata Bunju. Tunaenda kufanya na mazoezi, tunafunga goli 10, tunahesabia pointi 3, maisha yanasonga.
Yaani liwalo na liwe.
Liwalo na liwe, sisi tunachotaka pointi 3. Kama hawajaja leo, kesho tunafuata Bunju, wakija tunawakungunda kabisa, tunaandika pointi 3. Hivyo, kwa ndio inaitwa pachu pachu hiyo.
Pachu pachu.
Ni furaha tu. Wacha tufurahi.
Yaani muhimu alama tatu, mnacheza hapa, mnacheza Bunju, muhimu alama tatu.
Sisi popote wakikataa uwanja huu kesho asubuhi tena tunawafanyia asubuhi.
Tunawafuatia huko huko.
Wakati washakula daku tunafuata huko huko Bunju. Tunacheza nao tukafunga hata goli 7 8 fresh, walizike kwenye uwanja wa Bunju. Hapa wakija 5 zinawahusu, wakubali wao. Waje fungwe 5 hapo kwa Mkapa au wafungwe goli 7 kule Bunju. Kwa chaguo wao. Hiyo inaitwa pachu pachu. Ukija kwa Mkapa na kung'utwa, ukitaka tukufuate kesho Bunju asubuhi, tukukung'ute huko tuchukue pointi 3 maisha yasonge.
Na hizo 5 zinaenda kufungwa na nani?
5 hizo. Wewe unajua Yanga sasa hivi hadi Diarra anakufunga.
Ah bwana.
Yaani Yanga sasa hivi hadi Diarra anakufunga.
Yaani kwamba hawana kipa.
Yaani umesikia dharau kwamba leo golikipa tunamweka Nzempili. Golikipa leo tunamweka Nzempili. Yaani kwa Simba leo ambayo ilitaka ije, mimi hapa naweza nikacheza naweza nikakava hata kwenye nafasi ya Ucho ile. Unaona? Unamwona huyu jamaa? Anaweza akamkaba Mpanzu. Na kitumbo chake chote anaweza akamkaba Mpanzu, iwe na isiwe. Kwa umesikia
Mashabiki wa Yanga mnajiamini sana.
Sio kujiamini. Yaani tutoe tu mmoja pop, mmoja pop, mmoja pop. Mimi leo hii na idabi leo namtoa Pacome, namtoa Eziki, namtoa Aucho, namtoa Max Nzengeli, namtoa Dube, namtoa Clement Mzize. Na watoa wachezaji 6 wote wa muhimu. Namtoa na Ibrahim Bacca bek, namtoa na Jobu. Alafu tunaambia tukacheza wachezaji wa nani na watoa. Wao waingize kikosi chote kile. Kina Kane wanapiga 5 leo hizi. Hii mechi tukiwachia kina Kane tu wanapiga 5 leo.
Simba imejipata, wana Mpanzu wanakuambia wana Ateba.
Kujipanga ndio tuweke daftari kubwa pale. Wewe umesema umejipanga, asubuhi asubuhi watu tunaamka. Kabla sijala daku nakutana na daftari kubwa. Wanatuambia wakitaka watupunguzie Pacome, watupunguzie Aucho kati pale, watutolee Mudathiri, watutolee Mzize pale. Maana umesikia moto wa Mzize ana goli 9. Hana penalti hata hii moja. Yule beki lao la hivi anaweza kumkaba. Atakuja kutia aibu. Tufanyeje? Tuailishe viongozi, tuangalie mambo mengine. Sisi hatuna maroboti.
Hiyo ndio ilikuwa story.
Wasi wataka lete mafuadi lao maroboti yanakimbia kama maroboti. Akipiga roboti, akipiga goli moja. Hivyo. Kwa ile topachupatu. Watake waje, wasitake waje.
Tupige tena ile.
Ile topachupatu.
Wewe, pachu pachu.
Ile topachupatu.
Wewe.
Ndio inaita hii sasa. Watake waje, wasitake waje. Hapa stadium. Tena hii mkija uwanja tunabadilisha huu. Hatutaita stadium, tutaita uwanja wa Mandela, pachupachu, Makasiriko FC. Umeelewa? Wewe sio una timu duniani. Mechi inacheza kesho afa anafanya kufanya mazoezi saa 6 usiku. Kama sio uchawi nini?
Bwana, ilikuwa saa 12.